ROJEBIN TV, the home, artistic, artistic, artistic.
Inasemekana kuwa ili kuweza kuwa huru au kutimiza malengo, inabidi kuwa na shughuli au utaratibu maalum wa kukuingizia kipato. Hali hii inapelekea baadhi ya vijana kuamua kujitengenezea utaratibu maalum wa kuwaingizia kipato ili kuhakikisha wanatimiza malengo yao kwa kujishughulisha na shughuli kadha wa kadha. Licha ya changamoto na vikwazo vinavyoibuka kila kukicha, lakini bado kumekuwa na hamasa au ushawishi mkubwa kupitia shughuli tunazozifanya ili kutimiza malengo yetu. Hivyo baadhi ya vijana jijini Dodoma wao wameeleza namna wanavyohamasika na kufurahia shughuli wanazozifanya kila kukicha ili kuhakikisha wanatimiza malengo yao.
Hapa sogea sogea mwanangu. Sogea blaza, nakwaje?
Fresh kama kawaida.
Kama kaa. Sasa hapa naweza kuongea nani na wewe na wewe. Na wewe.
Hata mimi sawa tu.
Fresh. Hebu niambie jina lako za nani wewe?
Mimi kwa majina naitwa Mpenda.
Mpenda.
Ndio.
Da, Mpenda, wewe unajihusisha na harakati gani hapa mjini?
Da, hapa mjini mimi najishughulisha kwa kuuza sambusa.
Unauza sambusa.
Ndio.
Kama hivi. Da.
Kama hivi napambana.
Nakubali sana. Sasa wewe kitu gani unachofurahia hasa katika harakati zako?
Katika harakati zangu nazozifurahia katika kuuza zangu sambusa, cha kwanza biashara inaenda, namshukuru Mungu. Ndio.
Mambo yanasogea.
Kwa sababu kuna biashara nilikuwa nafanya, nilikuwa nauza mayai. Nilikuwa naona hayaendi, hali inakuwa ngumu. Malengo niliyokuwa nayataka hayafiki. Ila kwenye sambusa namshukuru Mungu, malengo nayaona, yani kile kitu ninachokitaka naona kama kinataka kutimia.
Unafika. Sasa kupitia furaha unayoipata kwenye harakati yako, unamwambia nini mshikaji ambaye anakuangalia, ambaye yuko mtaani muda huu?
Ndio. Mimi namwambia tu tujishughulishe. Kazi ni kazi, si tuingie mtaani, tusikae tu mtaani tu tunakaa tu, kumaki kuna vijana wenzetu huko wenyewe kazi yao tu vijiweni. Mimi nawaambia tu tuingie tu mtaani.
Kupo kama ipo ipo.
Kama ipo ipo tu.
Haya, ndivyo hivyo unavyomsikia mtazamaji anakwambia yeye bwana anachofurahia zaidi jinsi anavyokwenda malengo yake anavyokwenda kutimia, ndicho kinachomhamasisha zaidi kuweza kuamka kesho kila kukicha kufika anapohitaji kufika. Wewe uliopo mtaani unafanya nini hasa? Nini ambacho unafurahia zaidi katika harakati zako za maisha? Nipo na mwanangu mwingine hapa. Na kwa mpe na yeye mic, mpe na yeye mic. Inakuwaje man?
Safi sana.
Kama kaa.
Good kabisa.
Mtazamaji anakuangalia pale mdau hapa huo. Umwambie unaitwa nani jina lako?
Kwa majina naitwa Sufi Ramadhani.
Yusuf Ramadhani.
Sufi Ramadhani.
Sufi Ramadhani.
Yes.
Ongeza sauti sasa, Sufi Ramadhani. Wewe unajihusisha na harakati gani mjini?
Yeah. Kati ya sambusa kama hii.
Unauza sambusa.
Yes.
Kwa maana yake nini ni mwanaharakati mpambanaji.
Mimi mpambanaji wa sambusa hapo.
Sasa wewe unategemea baada ya kuuza sambusa ufanye ni biashara gani nyingine?
Mimi yani nimeweza hapa sambusa, biashara yangu ni sambusa, siwezi kuacha sambusa maana inaniingizia kipato.
Ongeza kipato.
Yes.
Kwa maana yake jinsi unavyokuwa utaongeza madeli mengine zaidi. Bwana, hebu niambie kitu gani unachofurahia hasa katika harakati yako?
Hapa yani ninachofurahia sambusa hapa, nafanya kazi vizuri na nilipa vizuri hapa sambusa, na ina changamoto nyingi sana lakini ile ndio hivyo napambana nazo.
Unapambana nazo. Kitu gani ambacho kinachokufanya wewe uzidi kufanya harakati unayoifanya, uzidi kuamka kila kukicha?
Sababu inanifanya ili niendelee na sambusa inasaidia vitu vingi sana. Inasaidia kipato hapa nikiingia mzigo napata hela ya kula kufanyaje hapa nimetoka huko kijijini nimekuja kupambana.
Au sio?
Kwa
Unamwambia nini mshikaji ambaye yuko mtaani muda huu?
hapa mimi namshauri aje apambane, asikae kijijini na ajihusisha na masuala mbalimbali ambayo hayafai.
Hayafai.
Aje atafute kazi, afanye kazi ili naye aweze kujiingizia kipato kinachoweza kumstahili.
Mtaani kuzuri, au sio? Haya bwana, nakubali sana. Kwa hiyo sasa hivi harakati ni wapo naenda?
Harakati mimi hapa sambusa bado zipo na hapa nazunguka naingia mtaani Ziishe hapa.
Mpaka ziishe.
Eh.
Mpaka ieleweke.
Ieleweke.
Hailali ngoma.
Hailali.
Oya mwanangu, mimi nakuona mbali, kesho kutwa nadhani tunafika tunapohitaji kufika.
Poa.
Basi ndo kama hivyo mtazamaji ambaye anaangalia ROJEBIN TV, nipo na washikaji zangu hapa, au sio? Wapambanaji sisi, tunahangaika mtaani, kuna nini? Tunaangalia nini ambacho kinachotufanya tuweze kufikia malengo yetu. Tuna malengo makubwa sana, au sio? Wewe mwanangu unatamani baadaye kuja kuwa nani?
Mimi hapa.
Inavyoonekana kwamba yani sura yake tunaonyesha kwamba ni siri yake. Acha baki nayo mwenyewe. Eh bwana, haina noma, mimi nishukuru sana lakini unajua nikwambia nini? Hatuchoki. Bila kuchoka.
Ndio.
Au sio?
Kweli.
Basi ndo kama hivyo mtazamaji, nipo na wanangu, nipo na washikaji zangu hawa. Niwashukuru sana, lakini pia nikushukuru sana wewe ambaye umeamua kutumia muda wako kuangalia ROJEBIN TV. Hii ni Tochi ya Kitaa. Tunaendelea kumulika kila kona, kila tochi ya mtaa tunaendelea kumulika harakati za watu ambao wako mtaani. Nini tunataka kufanya? Tunataka tujue, anakwambiaje? Uoga sio ujinga. Ujinga ni nidhamu ya uoga, brother.
ROJEBIN TV, the home, artistic.